Mbele yako. Wacha jambo litoke, ni wakati wake. Wakati wake.
Funguliwa. Pokea ulinzi. Pokea power. Power authority kwa mwili wako. Mafuta, upako, funguliwa kwa jina la Yesu. Kombolewa, wekwa huru. Wekwa huru sasa. Wekwa huru. Wekwa huru. Kila kinywa cha mbaya toka. Kifungo toka. Kombolewa in Jesus name. Asante. Amen. Oh Jesus.
Kweli wewe umeokoka. Wewe umeokoka. I'm sure. 100%. Hiyo nakutilia 2%. Itakufikisha 3. Kesho ukicheza nyingine zaidi ya hapo umefikisha 3%. Wiki iliyopita ulikuwa umefikisha 1%. Leo umeongeza kidogo. Kwa kweli kabisa umeokoka. Yaani mganga akushika wakati unachezea Mungu wapi? Wekwa huru. Hakuna uchawi mamangu. Wewe umefunguliwa, umepona nyote. Hiyo madhabahu ni ya Mungu tu. Kombolewa kabisa. Una roho ya shetani tena ndani yako. Ni nguvu za Mungu tu zikuingie ufanye huduma ya Mungu. Nguvu ya shetani out. Toka wewe. Kila kilio cha shetani kiondoke kwa mara moja katika jina la Yesu. Watu wakombolewe, wafanye kazi ya Mungu na wakabarikiwe. Wapate kazi na kila kitu vizuri kwa jina. Oh Jesus. Fungua wote, komboa wote. Kila aliyesetwa awekwe sawa tena
kwa jina la Yesu. Amen. Wekwa huru.
Wewe hao. Wewe. Ni Yesu tu ajuaye. Yeye ndo anajua. Anajua vile leo amekubariki. Anajua. Nakwambia vile umecheza. Mungu pekee ndiye anajua. Wanasema hadi kuokoka ni shida wapi? Shida unazo wewe. Yesu hana shida. Ndio maana unamfuata. Fuata ukombolewe. Ndio kujitolea kwa Yesu, jitolee kabisa kabisa. Mwili wako. Biblia ilisema viungo vyenu vile vya kumtumikia Mungu. Wewe ukija hapo unalala, unaangalia wenzako. Na wewe utaangaliwa lini? Wanangu mkifika kanisani hata kama sio hapa huko kwingine. Pastor Eli alimshangaa. Akamuuliza, na huyo ni nani? Hawakujua. Daudi akatingishika mpaka mavazi yote chini. Wafalme wa pale wakamcheka. Wewe ni special. Mungu angalie special ya mwili. Wewe unautendekeza unaenda kuliwa na babu. Wewe hapa unauchekea. Babu kule anakusubiri. Jasho langu litoke. Wacha wanaokuona wanasema una wazimu, ukifika kanisani unajidai. Unajidai maana kwa nyumba ya babako aliyekufia. Upendo wa haki na kweli. Siwe upendo feki. Hata wewe mwenyewe ukicheza unajua niko na upendo na babangu. Sichezi kwa ajili ya pasta ama kwa yule rafiki yangu ama yule ananiangalia. Anacheza kwa sababu alinifia ni zaidi ya wao marafiki. Wewe. Yesu akasema, jitoleeni. Wale Waisraeli walipovuka tu kwenye bahari ya Shamu, kitu cha kwanza hawakuomba, walianza kuimbia nyimbo. Hata Biblia inasema nyimbo za Musa, wakacheza sana na kufurahi. Mimi niko hai. Kuna mwingine leo yuko hospitalini anasema nikitoka hapa naenda kumwimbia baba nicheze. Wengine ni kiwete, akisikia nyimbo kama hizo anasema natamani ningekuwa na miguu. Wengine ni kipofu.